Hawa ni viongozi, ni wajumbe wapiga kura. Wenzetu tumepeleka kama chawa kule wakawatafune. Hawa ni viongozi wa chama na wapiga kura na wajumbe wa kamati tendaji.
Waandishi wa habari, MBOWE must MBOWE must
go! go!
Dodoma tunamtaka Dodoma tunamtaka Kura zote MBOWE must Peoples!
Lissu! Lissu! kwa Lissu! go!
Peoples! Tunajivunia Tunajivunia Mwenyekiti chama taifa ni nani?
nguvu ya umma! nguvu ya umma! Lissu!
Mwenyekiti chama taifa ni nani?
Lissu!
Asanteni sana wajumbe.
Tuna imani
na Lissu. Oya, oya, oya.
Tuna imani na Lissu.
Oya, oya, oya.
Lissu kweli, kweli,
kweli, kweli,
kweli, kweli,
Lissu. Peoples
power. No hate, no fear,
no fear, no hate. Hata kama mmepewa pesa, waza mawazo ya majimbo yenu kwamba wananchi wanahitaji nini. Wananchi wanahitaji mabadiliko. Wananchi, ndugu zangu, wanavyomhitaji Lissu. Na mimi kama mjumbe wa baraza kuu naenda kumuomba Mheshimiwa MBOWE, nafasi bado anayo. Kama ana dhamira kubwa sana ya kuitoa Chama cha Mapinduzi kitoke madarakani, basi tunamuomba na yeye akastaafu kwa heshima. Hatuwezi kumsujudia mtu ambaye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi unaweka picha yake yeye na Samia kwenye ukumbi. Halafu wajumbe wenzangu mwende mkamchague MBOWE anayeombewa kura na CCM, tunaita kuitoa madarakani. Mtakuwa sio wajumbe halali bali ni vibaraka wa CCM.
Haiwezekani. Peoples, MBOWE must go.
Kwa sababu mimi nataka niwaambie, sisi ugomvi wetu ni kuitoa sisi madarakani. Kwa hiyo CCM inayemwombea kura MBOWE na viongozi wenzangu ambao mmetangulia Dar es Salaam, wajumbe wa baraza kuu ambao tunaenda kuwapitisha wagombea, ni lazima tuingie na msimamo. Sio naongea kwamba nina chuki na MBOWE, sio naongea kwamba simuhitaji MBOWE. Nahitaji MBOWE akastaafu, astaafu kwa heshima, tukachange fedha kila mkoa wa kumuaga kwa heshima yake. Lakini asistaafu anasema anahitaji aondolewe kwenye sanduku la kura kwa sababu ya fedha anazopewa na CCM. Kama anatoa milioni 250 kwa ajili ya mkutano mkuu, yeye ni nani? Hatuhitaji kiongozi mwenye fedha. Tuna viongozi wakati wanagombea. Ina maana tunahitaji tupate kiongozi wa kata mwenye fedha, tunahitaji tumpate diwani mgombea awe na fedha, tunahitaji tumpate mgombea ubunge awe na fedha, sio mgombea anahitajika na watu. Sasa hizo mbinu za wagombea wenye fedha ni mbinu za CCM.